Shalom shalom, mwana wa Mungu, nawasalimu wote katika jina la Yesu. Ni siku ya neema ambayo Bwana ametupa kuona siku kama hii. Ni mapenzi ya Mungu na ni kusudi la Mungu. Hebu mshukuru Mungu kwa kukupa uzima, maana kuna wengine ambao wanatamani wawe kama wewe, lakini Mungu amekupa zawadi, kakupa zawadi na ni mapenzi ya Mungu. Siku ya leo tungependa kushirikishana mambo machache ambayo tunaweza tukajifunza kitu hapa, na yanaweza kukusaidia binafsi, yanaweza kumsaidia mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuombe Mungu, tuanze sasa kwa ajili ya kujifunza kitu fulani hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mfalme kwa ajili ya siku hii njema ambayo Bwana umetupa neema na kibali. E Mfalme wa amani, tunaomba neema yako na nguvu yako Bwana ikatamalaki na kutuzingira. Bwana, utusaidie kujifunza kitu hichi katika jina la Yesu Kristo nikisema amen. Basi siku ya leo ningependa tujifunze kitu fulani ambayo Mungu anatamani mwanadamu ajifunze kitu. Ulimwengu ambao tunaishi sasa ni ulimwengu ambao Yesu Kristo aliumba. Mungu aliumba dunia na akaumba kila kitu kilichomo katika ulimwengu huu. Lakini niseme kwamba ulimwengu huu umejawa na vitu vingi ambavyo kwa kweli ukivitazama kama mwanadamu havifurahishi. Inakuwa ni machukizo mbele za Mungu. Kipindi hichi ambacho kwa wana ambao wameokoka au watu wameokoka, kwa kweli haikuwa kama zamani. Zamani kipindi hicho cha makanisa ambayo yamefunguliwa, kanisa mengi ambayo yamefunguliwa, kulikuwa kunahubiriwa injili ya kweli, injili ya utakatifu, injili ya kumjua Yesu Kristo. Lakini sasa vizazi vya leo au makanisa ya leo yamebadilisha mifumo, yanaishi katika mifumo tofauti na neno la Mungu linavyoenenda katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumekuwa na makanisa ambayo kwa kweli injili ambayo inahubiriwa si ya kweli. Unakuta injili inahubiriwa sio Mungu aliyokusudia yeye. Kila mtu anabadilisha injili vile anavyotaka. Wanaishi maisha ya wokovu kama mambo ya kidunia. Sio makanisa sasa hivi ambayo tunaita ni makanisa. Makanisa sasa hivi yamebadilisha mifumo ya injili, sio kama ile ya zamani. Lakini nikwambie kwamba ndugu yangu, unaposikia kitu hichi kwamba makanisa ambayo yamebadilisha huu mfumo, ujue kwamba Mungu anarudi, Yesu Kristo anarudi. Kila mtu anazungumza cha kwake, kila mtu anaongea kitu chake anachokifahamu kichwani, lakini ujue kwamba Yesu Kristo yu malangoni kurudi. Hivyo basi, wewe unaonisikiliza na wewe unaonitazama, nikwambie kwamba tengeneza maisha yako na Yesu, tengeneza misingi yako na Yesu, kwa sababu hujui siku Yesu atakaporudi kuchukua kanisa lake. Biblia inasema kwamba hamjui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu kulichukua kanisa. Leo tuna vipindi ambavyo vya mipito, vipindi ambavyo vinapita. Tuna watu ambao kila mtu anajiweka kwamba yeye ni mtu ambaye ameenda ulimwenguni, katika ulimwengu wa roho. Mungu amemuita, akamchukua, wameenda mbinguni, wakaonyeshwa vitu vya mbinguni, wakasema kwamba wao wamechaguliwa kuwa ni viongozi wakuu. Kwa hiyo wao wanapokuja wanakuambia wao wametumiwa na Mungu, kwamba wamechaguliwa, wamewekwa kwenye vitengo. Nikuambie kwamba hiyo sio kusudi la Mungu. Huu ni utapeli ambao unawekwa kwenye mitandao. Kila mtu anakuja na kitu chake cha kichwani anachokijua. Nikwambie kwamba wewe unaonisikiliza, hata kama unajiita nabii, nikwambie kwamba tengeneza njia zako na Yesu, kwa sababu siku utakayokufa hicho cheo ambacho ulikuwa unakiongelea hakitakuwepo. Utatoa hesabu ya matendo yako mwenyewe. Utatoa hesabu ya matendo yako. Huwezi ukawadanganya watu. Mungu amekuita, umepata neema ya kwenda mbinguni, umechaguliwa, umekuwa waziri mkuu. Hiyo sio kweli. Unadanganya na kupotosha watu. Jua kwamba hukumu yako ni kubwa kuliko yule ambaye hakujua. Mungu atakuhukumu na ipo siku utatoa hesabu ya matendo yako. Vizazi vya leo na manabii wa uongo ambao wamejiweka kwenye mitandao ni vitu vya hovyo vya kusikitisha sana. Niwaambie kwamba ile injili ya kweli haipo tena. Nikwambie kwamba ile injili Mungu anaotaka haipo. Sasa hivi watu wanaharibu injili ya Yesu Kristo, wanaigeuza kuwa mapokeo yao. Nikwambie kwamba ukigeuza neno la Mungu kwa kujinufaisha wewe, hukumu yako inakuja. Hukumu yako inakuja. Tengeneza maisha yako na Yesu. Acha uongo, acha kudanganya watu, acha kupotosha watu. Tengeneza njia zako na Yesu Kristo. Hubiri injili ya kweli, watu waokoke. Acheni usanii, usanii hautawapeleka kokote. Yesu Kristo alileta injili ulimwenguni, hakuleta unabii wa uongo na utapeli. Itikana kwamba wewe umeenda mbinguni, kwamba umechaguliwa, umekuwa waziri mkuu. Hii si kweli. Nikwambie kwamba utakapokufa hautaingia mbinguni. Wewe ni jehanamu ya moto, moto wa milele. Wengine wanakuja na nabii zao, na watu wanakuja na nabii zao, wanasema kwamba eti ukila mayai ya kuku ni dhambi, unakula vifaranga vya kuku. Huo ni utapeli na ujambazi. Hauwezi ukadanganya watu namna hiyo. Lazima watu wafuate misingi ya neno na si mapokeo ya mwanadamu. Kila mwanadamu atakayeleta nabii zake za uongo, Mungu atakuja kumhukumu. Anasema kwamba ukivaa mavazi yenye maua maua, wewe utaenda kuzimu. Hiyo sio kweli. Kwambie kwamba wewe unaosema hivyo, endelea kudanganya watu, lakini hukumu yako iko hapo hapo. Utakapokufa utahukumiwa. Biblia inasema kwamba mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, na baada ya kufa kwa mwanadamu ni hukumu. Huwezi ukasema Mungu amekuambia kwamba amekuchagua kuwa waziri mkuu, umeenda mbinguni, umehudhuria vikao. Si kweli, hakuna vikao vya namna hiyo, si kweli. Mwanadamu anapokufa Mungu atamhukumu, atahukumiwa na Mungu. Kuingia mbinguni si rahisi kama unavyofikiri. Kuingia mbinguni sio rahisi kama unavyodhani, lakini nikuambie kwamba kama ushawahi kutenda haya mambo, acha mara moja, tubu kwa Mungu, acha haya mambo, hayatakufikisha popote, hayatakuwa na faida yoyote kwako. Acha haya mambo, tafute Mungu wako, tengeneza njia zako, ili utakapokufa uende mbinguni. Kizazi cha leo tuna waimbaji wa hovyo.
Unakuta mtu anaimba nyimbo za kiulimwengu, nywele zake ameziweka dawa, nywele zake amevaa heleni. Mwanaume anavaa heleni. Umeona wapi mwanaume anavaa heleni? Anayemwimbia Mungu. Kimwangalia amenyoa staili, ile staili manywele amejinyongolota kama ukoko, eti anamwimbia Mungu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mwimbaji wa leo unapomtazama kama mwimbaji wa kimataifa wa ulimwengu wa giza, sio watu wa kweli. Lazima watu wabadilike katika mifumo ya sasa. Usiishi maisha ya kumfurahisha mwanadamu. Ishi maisha ya kutengeneza njia zako ili utakapokufa uingie mbinguni. Haleluya. Mungu wa mbinguni awape sana neema, kwa sababu haya maisha hujui utakapokufa unaelekea wapi. Tengeneza njia zako na Mungu, acha kupotosha watu, acha kuwadanganya watu, tengeneza njia zako na Mungu, utakapokufa uingie mbinguni. Mungu wa mbinguni awabariki sana, awabariki sana, awabariki sana.